Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Majengo katika kaunti ya Tana River, katika msikiti ambao mara nyingi tulikuwa tukiuzungumzia kuhusu msikiti kama huu ulipokuwa bado hujakamilika, na alhamdulillah kama unavyoona umekamilika, na haukukamilika leo, bali kuanzia mwezi mtukufu wa Ramadhani msikiti ulikuwa ukiswaliwa. Mazulia yale ambayo kwamba tulikuwa tukizungumza alhamdulillah ndo haya. Maiki tulikuwa tukizungumza alhamdulillah yafanya vizuri, sola, kila kitu kiko tamam alhamdulillah. Tuwashukuru wale wote ambao walishirikiana na sisi kwa minajili ya msikiti kama huu au kulikamilisha jengo kama hili. Lakini leo niko hapa kwa minajili ya kuja kufikisha amana. Amana yenyewe ni shilingi 20,000 ambazo nilitumiwa na mama yetu katika mji wa Mombasa, na akanitaka ni wapatie waalimu wa madrasa wale ambao wanabidii katika shughuli ya kusomesha na wale ambao hawana uwezo, yani bimaana kipato chao kiko chini, na nikaona kuwa afadhali nije katika maeneo kama haya na niweze kuwapatia waalimu wanaoishi katika maeneo kama haya ya Tana River. Na hii haimaanishi ya kwamba katika mji wa Mombasa hakuna waalimu ambao wanabidii au waalimu ambao kipato chao kiko chini, la, lakini tu ni kwa sababu pesa ambayo kwamba niliyokadhibiwa ni shilingi 20,000 na haiwezi kutoshea waalimu Mombasa, kwa sababu madrasa moja tu imebeba walimu takriban 7 mpaka 10 mpaka 15. Kwa hivyo tunaona kwa pesa kama hii ingelikuwa tuipe madrasa moja tu au madrasa mbili. Nikaonelea afadhali nije katika eneo kama hili la Tana River ili tuweze kupata walimu wa madrasa takriban hata kama si 20, lakini madrasa angalau 10, na kila mwalimu apate shilingi 2,000 mbili. Kwa hivyo tumwambie mama yetu Mwenyezi Mungu akubariki na pesa yako hii ya 20,000, twasema ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu ni pesa kubwa sana, na twawaambia watazamaji wapendwa, usije ukakataa au ukarudi nyuma ukahutosaidia kwa kisingizio ya kuwa labda pesa yako ni ndogo, una 1,000 mfukoni au 500 au 200 au shilingi 50. Chochote ambacho utakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakikuza. Ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwa sadaka ya mmoja wenu ambayo ni ndogo, Mwenyezi Mungu huikuza kama namna ya mbuzi anavyokuwa. Anazaliwa mbuzi akiwa mdogo, akiwa jana, mara utamwona huyu amekuwa beberu la mbuzi. Ndivyo sadaka inavyokuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tushikaneni mikono na tuendelee kusaidiana kama vile tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walimu ambao kwamba mnaona ni hawa, na kila mwalimu mmoja katika hizo 20,000 atapata 2,000 mbili, na tuko na walimu wawili ambao kwamba hawajafika. Inshallah amana yao nitamwatia Ustadh Hussein, yeye ataweza kuwafikishia. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunafurahi sana tukipata watu kama hawa ambao wanawakumbuka wale ambao wanahitaji, hususan wale wanaowakumbuka maimamu, maustadhi na walimu, kwa sababu hawa mara nyingi hawakumbukwi. Ushaifunga nini? Kwa sababu mara nyingi hawa hawakumbukwi, maana kuonekana ni matajiri walimu wa madrasa, na ni kweli ni matajiri wa moyo, ni matajiri wa kukinai, lakini tukienda katika reality ya hali zao ni kuwa walimu wengi si tu katika maeneo haya, hata katika maeneo ya Mombasa, walimu yani hawana mapato makubwa, hata pesa ya kuweza kusimamia familia zao inakuwa ni shida. Kwa hivyo tukipata watu ambao kwamba wanawakumbuka walimu wetu na maimamu wetu na waadhini wetu, basi watafurahi sana. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru sana ile zawadi ambayo kwamba mama amepeana tufikishiwe, tumeipata na tumeshukuru sana kwa siku ya leo, manake leo ndio tulikuwa tumemaliza kufunga sita yetu. Kwa hivyo alhamdulillah, hali zetu tutazipeleka katika njia inafaa. Kwa hivyo huyu mama tunamwombea tu Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, Kama ana maradhi inshallah Mwenyezi Mungu amuondolee na ampe baraka katika maisha yake, na kama atakuwa na pengine mahasidi pia Mwenyezi Mungu amkinge na mahasidi wake inshallah. Kwa machache inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri inshallah.
Hilo tosha. Hapo mwingine atakutoa hisia zake. Tosha.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.